Kuna mtoto mdogo amekuwa akitrend sana upande wa TikTok, na yule mtoto yuko kama umri wa miaka like miaka 5 hivi, na aliweza kukua baba yuko na baba pale nyumbani, lakini baba alikuwa ameweza kumchapa kichapo cha mbwa, akaweza kumpiga kichwa mpaka akaweza kupasua kichwa sehemu fulani, iliweza kubidi mpaka mtoto aweze kupelekwa pale hospitalini. Baba huu mtoto alikuwa ana record akisema mama yako yuko pale anafanya umalaya, ajulikane kwenye alienda. Na sasa hivi hiyo ni kitu ambayo watu waliweza kushikwa na huzuni sana, manake mzazi unarudishia mtoto wako hasira na unaweza kumfanyia zile vitu kama zile, na yule mtoto ameweza kurudishwa pia kwa mamake na wakareunite na mamake, na baba mtoto ameweza kukua akipata watu wakikuwa wakitoa advice kwake pale kwenye TikTok, ambapo pia sisi kama Black Mind Production Media tunasema mtoto hata kama mamake amekosea ama nini amefanyika, afai kuadhibiwa vibaya kiasi kwamba inasababisha anakwenda pale hospitali. Na ukiona baba akiweza kutoka na hasira na aweze kurecord, ni kitu ambacho inaonekana alikuwa amezoea kukua anafanya kwa giza, but kwa sasa akaamua kujitoa kwa mwangaza. Sasa hivi mtoto yuko na mamake after kutolewa kwenye hospitali, na pia anazidi kuponya zile kidonda ambayo aliweza kugongwa kwenye kichwa, na sasa hiyo ni kitu ambacho sio sawa. Na sisi kama Black Mind Production Media tunawasihi wazazi pia to treat watoto kwa njia sawa, ndio waweze kukua na pia na adabu vizuri. Na pia kama umekosea kwenye kiwango fulani, kama ni mama aliweza kukosea, usilete hasira kwenye mtoto ambaye ni mdogo kama yule, ama kwenye mtoto yoyote ambaye ni mtoto wako. So hii ndio kitu ambayo imekuwa this week ikuwa ikitrend kwenye mitandao sana sana pale kwenye TikTok, kwa sababu ya hii video clip nimekuwekea ya huyu mtoto akilia akiomba usaidizi. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.